E bwana, karibu sana katika uga wa burudani, au sio? Story sasa hivi ambayo inaweza ikawa inazungumziwa sana mitandaoni, hasa ukijaribu kujumlisha ukaribu wa nchi ya Tanzania na Nigeria kwenye upande wa burudani, huwezi kuitaja story ya mrembo Priscilla pamoja na mpenzi wake anaitwa Jux kutoka Tanzania. Mahusiano hayo yamekuwa trending sana kwa muda mrefu, kwa kipindi kifupi, lakini nikimaanisha kwamba yamezungumziwa mara kadhaa. Stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na mapenzi yao, ingawa hayana miaka mingi, lakini namna ambavyo wamekutana na namna ambavyo wame expose kwenye mitandao ya kijamii, basi yamekuwa yapo kwa muda mrefu, yani watu wakijadili, au sio? Bila shaka wamenipata hapo. Hii ni Matukio Online TV, subscribe channel yetu kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. Bwana Priscilla sijui kama amewahi kuolewa. Moja kati ya ajenda ambazo zimekuwa maarufu sana kwenye mtandao na watu kujaribu kuangalia namna ambavyo mapokezi ya Jux Nigeria, namna ambavyo familia imempokea na yeye ambavyo amejitambulisha ukweni, na mapokezi yamekuwa makubwa sana. Inavyoonekana kwa mujibu wa watu wanasema kwamba Jux ametupiwa mzigo, yani kwamba bora liende tu. Ndio maana familia imekuwa ikifurahia sana kwamba unajua tena familia mtoto wao akiachika akiolewa tena unakuwa unafurahia kama vile unaondoa mkosi hivi. Lakini hayo ni maneno ya waja katika mitandao ya kijamii, hayawezi kuharibu chochote kile kwenye penzi la Jux pamoja na Priscilla. Baada sasa ya star muziki kutoka Tanzania Juma Jux kumtambulisha mpenzi wake mpya Priscilla Ajoke Ojo kutoka nchini Nigeria, na penzi lao likafanikiwa kushika trendi kwenye mitandao ya kijamii. Ila hivi karibuni kuna baadhi ya picha zikimuonyesha Priscilla akiwa kwenye vazi la ndoa shera, na watu wameanza kupata kigugumizi na kudai huenda Priscilla Ojo amewahi kuolewa huko nyuma kabla ya kuanza mahusiano na Jux. Unaweza kutoa maoni yako hapa. Lakini baadhi ya watu ambao wanalifuatilia penzi hili katika mitandao ya kijamii, wao bado wanaendelea kutokukata tamaa na wanaliona mbali penzi hili, na yafuatayo ni baadhi tu ya maoni ambao wanafuatilia penzi hili kupitia kwenye kurasa za watu hao maarufu nchini Tanzania pamoja na huko Nigeria. Sasa moja kwa moja nianze kuzipitia zile comments za watu ambao wamejaribu kutoa maoni yao kuhusiana na penzi la wawili hawa. Kupitia kwenye page ya Juma Jux ambayo sasa hivi imepata engagement kubwa sana kutokana na mahusiano yake haya. Watu wanasema moja kati ya kitu ambacho Juma Jux katika msimu huu amewin ni couple hiyo. Huyu hapa anasema couple of the year. Lakini if you are happy with Jux and Priscilla, use button. Si ndio? Hawa ni wa Nigeria ambao wamekuja kwenye page ya Juma Jux. We need a remix of Olorufe featuring a Niger artist. Lakini she is always happy with a big smile. Our in-law got good fashion sense. My in-law and our princess. My sheep, my family. I love you to like Kilode. Like hapa kama unaipenda hii couple. Kama unapenda Jux like zifike 200 he kwenye shosti, kwani shosti kagoma kurudi kwao. Hizo ni comment za watu wengi sana, mchanganyiko wa Nigeria na Watanzania. Lakini sasa hivi kwenye kurasa ya Jux wa Nigeria wamekuwa wengi zaidi. Hii ni nzuri sana kwa Jux na aitumie kuvusha mziki wake kimataifa. Sasa kuna mtu ka comment kasema Nigeria mna shobo na hii page sasa hivi ke hamna kazi ya kufanya. Huyo ni Mtanzania ambaye amecomment hivyo, lakini hii ni nzuri sana kwa Jux. Hey bro, send funds from the side our baby still day with your sins. Hizo ni comment ni za baadhi ya watu, lakini haijalishi Priscilla kama aliwahi kuolewa, Jux asiendelee kuwa naye. Comment unatazama ndani ya miaka miwili ijao, penzi la Juma Jux na Priscilla litaendelea kuwepo